Hebu tuombe, mtazamaji. Mungu wa malimwengu yote, unayepasa kuabudiwa peke yake, uliyetupenda upeo, leo tena mwendelezo wa madarasa unayotufundisha kama mwalimu wa malimwengu yote, tufundishe. Tufundishe mwenyewe, maana sisi wakati ulio mwingi hatuwezi kuelewa kwa kweli, maana maneno yako yanahitaji wewe tu tufundishe. Sasa tufundishe na wanafunzi wenzangu, tujue wapi pa kuelekea, tulipoteleza tuache, tuchukue msimamo mwingine wa kwako unaopaswa tutembee nao. Uwe pamoja nasi. Mtazamaji mwenzangu ananitazama pia ni mgonjwa, baba yangu mhudumie. Ana uhitaji wa mahitaji anayoyajua, unayoyajua, mhudumie. Kila mmoja na mahitaji yake, mwingine eneo la kazi, familia, watoto, na wengine wako kwenye maamuzi magumu ya maisha yao, wamekata tamaa. Kutana nao kwenye mahitaji yao. Asante Mungu wa malimwengu, asante mwalimu wa dunia, asante Mungu kwa neno lako, tufundishe. Asante kwa jina la Yesu, amina. Sasa karibu kwenye kipindi cha leo. Leo tunagusia jambo nyeti sana, nyeti sana, nyeti sana, ambalo pia katika mwanzo, katika maisha yaliyokusudiwa, Mungu alikusudia yawe mazuri, mazuri, mazuri. Na tutajikita zaidi kuangalia makusudi, mahusiano, mahusiano yaliyokusudiwa na Mungu, mahusiano yaliyokusudiwa na Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hususan sura ya pili. Makusudi aliyoyakusudia Mungu kwenye mahusiano. Kwa leo naangalia mahusiano. Mahusiano si mahusiano tu ya, nitajikita zaidi mahusiano ya baba na mama, ya mke na mume. Mahusiano, Mungu alikusudia nini? Au mahusiano haya ya wawili yaweje? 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 Itafahamika mwanzilishi wa mahusiano ya mume na mke ni mwalimu wa dunia, ni Mungu peke yake, sio wanadamu. Na ndio maana wale walimu wenzangu au wanafunzi wenzangu, mtakubaliana nami kwamba hawa wanaofungisha ndoa mara nyingi mtakumbuka kwamba huwa wanatoa vyeti vya ndoa, wakiwemo viongozi wetu wa serikali, wakiwemo mkuu wa wilaya na kadhalika. Sasa mara nyingi ni kwamba tunapotoa vyeti haina maana kwamba wewe umefuzu. Ulishawahi kuona chuo ambacho kinakupa cheti kabla hujaanza hata masomo? Sasa kwenye ndoa tunakupa kabla hata hujaingia kwenye ndoa. Tunakupa cheti. Mtihani ndio unafuata, na huo mtihani anayesahihisha sio mchungaji aliyewafungia ndoa. Hapana, ni Mungu mwenyewe alianzisha hilo zoezi. Kwa maana yake linapaswa kuheshimiwa. Kama mtihani anasahihisha Mungu mwenyewe, si tunapaswa kuchukua tahadhari? Leo mahusiano. Tusome neno. Tuko kwenye Mwanzo sura ya pili. Tutajikita katika mafungu ya fungu la 18 na tutasimamia mpaka lile fungu la 24. Nitaiweka kidogo katika namna. Naomba wanafunzi wenzangu kidogo tutasaidiana kidogo hapa. Kupeana maarifa. Anasema hivi, Bwana Mungu, herufi kubwa, Bwana herufi kubwa, Mungu herufi kubwa. Bwana Mungu akasema yeye mwenyewe, hiyo ni imperative, akasema si vema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndio. Hilo lazima ujue. Ndio. Anasema hivi, mwalimu wa dunia anatoa, ni kama anatoa, kwa uelewa wangu, ni kama anatoa muhitasari wa kila ambacho atakijadili fungu la 18 mpaka fungu la 25, anatoa majumuisho. Ndio. Sasa fuatana nami kidogo mtazamaji. Anasema Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia yeye mwenyewe. Sio mtu, mtu afanye wa kumsaidia mtu, ni yeye mwenyewe. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Shika hiyo kitu. Sasa fungu la 19 na la 20 lina maneno kidogo hapo. Nitakuja nikupatie mtazamo wangu ulivyoko hapa pia. Anasema hivi, Bwana Mungu, maneno yale yale makubwa. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Nisikilize tu. Akafanyiza wanyama hao aliowaumba kutokea kule, na kila ndege wa angani akamletea Adam ili aone atawahitaji. Tutarudi baadaye. Ni kichwa gani? Huyu mzee alikuwa na akili gani ya kuwaita wanyama wote duniani tulionao? Ni akili gani? Tutakuja siku nyingine. Ni akili gani? Ndio ile inayoitwa kufanana na Mungu.
Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Unaona sasa maneno hayo? Haya majina sijui hapo. Sijui kama haya majina ndio yenyewe. Basi anajua mwalimu wa dunia, anajua. Lakini ndio majina ambayo tumeyarithisha yanaitwa hivyo. Lion ukisema lion Uingereza, lion ndio huyo huyo simba. Huwezi ukataja lion ukaletewa kuku. Ni majina hayo aliyaita huyo. Lakini naomba fuatane nami. Fungu la 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Haya, kama tayo hakuone, lakini Mungu ameumba wote, akampa Adamu jukumu la kuwaita majina. Amewaita paka, mjusi, nani nani, lakini hakuonekana wa kufanana naye. Naye hatoki kwa wanyama. Hatoki kwa wanyama. Sio fundisho la leo. Nina kazia tu vitu fulani uvishike hapo. Sasa basi, ninaomba sasa nikuletee kwenye mtazamo niliopanga sasa nikwambie. Baada ya kulisoma fungu la 19 na la 20, yote yameongelea yale Mungu aliyoyafanya. Yote aliyoyafanya na Adamu aliyoyafanya, yani jukumu ambalo Mungu alimpa Adamu alifanya kwa wanyama hasa. Sasa ingekuwa mimi naunganisha fungu, mimi binadamu mkosaji, sasa ndio ningechukua sasa, muda hautoshi, ningechukua sasa fungu la 18. Unaona, ndio maana nilikwambia ni la majumuishi. Akachukua hii ni lugha ya uandishi. Ningechukua fungu la 18 sasa ndio nikalisoma ile fungu la 18 kabla ya fungu la 21. Maana Adam amepewa maelekezo fungu la 19 na la 20. Linasemaje? Linasema hivi: Bwana Mungu akasema. Si tumeona fungu la 10, la 20 linasema ya kwamba mwisho wake kabisa, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Sasa ingekuwa mimi naandika mie, ningeweka sasa fungu la 18 kabla ya 21 linalosema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake. Si vema mtu huyo awe peke yake. Ni mmoja huyo. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si hayupo? Fungu la 20, si hayupo? Sasa hili ingekuwa mimi nimejaliwa kuandika, ndio ningeliweka sasa. Sasa likiingia hilo, maana tatizo si limeonekana Adamu yuko peke yake, sasa ndio lingekuja. Ni fungu la 21 linalosema maneno haya: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Naye akalala. Kwa hiyo baada ya kuonekana tatizo kwamba yuko peke yake, sasa analetewa Adamu usingizi, analala. Na baada ya kulala, kisha akamtwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Unaona sasa mambo yanavyoingia. Kwa hiyo sasa alichokifanya Mungu baada ya kuonekana Adamu yuko peke yake. Kwa hiyo tumeona tatizo kwenye mahusiano. Mungu alimuona Adamu yuko peke yake. Niwaambie, wanasaikolojia wanasema hivi, watu wengi wanakufa kwa sababu hakuna companion, mtu wako wa karibu wa kukushauri, mtu wako wa kukutia moyo, wa kukuambia songa mbele. Kukosekana kwa huyo mtu, wanasaikolojia wanasema kwamba imeleta madhara makubwa, na wengi wamekufa kwa sababu wako peke yao, wako lonely, wako wenyewe. Unakula mwenyewe, unatembea mwenyewe, unaongea mwenyewe, mpaka unajisemesha, mpaka unapiga na mikono hivi. Kwa hivyo Mungu angalia process sasa Mungu anayotayarisha msaidizi. Unajua, na ujue jukumu la huyu mtu anayekuja ni msaidizi mwenye sifa hiyo anayefanana na yeye. Uangalie Adam anapoumba, Mungu anapoumba anasema kwa lugha ya pamoja wanafanana, lakini anayeumbwa wa kwanza mwenye taswira hiyo ni Adam. Lakini mwanamke anafanana kwa lugha, anafanana na mume wake aliye reflection, a typical reflection ya Mungu.
Lakini kwenye ile general language wanafanana na Mungu, na ni ukweli. Sasa twende pamoja. Lakini anasema ya kwamba kwa hiyo Bwana Mungu kwenye ile fungu la 20 akamletea usingizi. Alipomletea usingizi mzito akalala. Na alipolala, kisha huyo Mungu akatoa ubavu. Wapo wanaosema ulitwaliwa ubavu wa kulia, ulitwaliwa kushoto. Wapo wanaosema, mimi sifahamu. Mimi sifahamu. Mimi naomba mwanafunzi mwenzangu tusome wote, tuchunguze wote. Tuchunguze wote ili kisha tupate ukweli huo na ni ubavu gani. Maana simuoni mwanaume anatembea upande wa kulia au kwamba amebendi, amebonye kwa sababu ubavu mmoja ulitolewa. Sijui. Tuchunguze wote. Anasema sasa alichokifanya Bwana mkubwa Mungu huyu, alipolala akatoa ubavu wake mmoja mmoja tu, akafunika nyama yake mahali pake. Lugha nyingine ni operation. Akafanya upasuaji. Akafanya upasuaji. Ni wa kwanza, ni wa kwanza, upasuaji usio na madhara, upasuaji usiochoma sindano tunazochoma leo. Nilipofanyia operation mimi, operation nne, operation nne, sio ndogo, nilichoma sindano ya kufanya mwili usihisi maumivu. Sasa hapa huyu mpasuaji, huyu daktari bingwa wa malimwengu huyu akamletea usingizi, akala, akatoa kilicho chake anachokita. Alipokitoa ndio fungu linalokuja baada, anasema fungu la 22, na ule ubavu, ana lugha ya mahusiano, anachofanya ni gundi, anatengeneza gundi, the connectivity, connection kati ya OA na B, anafanya the bond, kundi, connection, kwamba wameunganishwa na ubavu. Hii ni habari njema. Wameunganishwa na ubavu, kwamba anapomuona mwenzake asimuone mtu wa polepole, maana ubavu ni hapa au ni hapa, kokote kule uliko ni hapa, ni hapa au ni hapa. Unaona, kwa maana ni sehemu ya maana sana ya mwili wa mwanadamu. Hatuna muda wa kuliongelea sana hilo, lakini unajua umuhimu wa ubavu. Ukiugua ubavu unajua kazi yake ilivyo kubwa. Kwa hiyo ule ubavu aliotoa na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Alipochomoa, alipotoa ule ubavu, kwa lugha ya Biblia ya Kiswahili, alipotoa ule ubavu akatengeneza mwanamke. Mwanamke wa namna gani? Wa sifa yake anafanana. Swali la changamoto, je, wewe na mwenzi wako, mimi na mwenzi, je, tunafanana? Na inawezekana sio kufanana kwa habari ya sura. Inaweza, ijapo tumekutana na wanandoa wengine mpaka wanaambiwa, hey, hawa watu wanafanana kweli. Wanafanana kweli. Hata mienendo yao, kuna wakati fulani watu huwa wanafanana kwa kweli. Unaona kitu. Kwa hiyo mfanano anaousemea hapa ni ule ule wa lugha ya kuwaumba, the perfectivity. Mfanano, perfection. Mfanano wa utendaji, perfection. Naomba niendelee. Kwa hiyo akamletea huyu mwanamke. Na anasema hili neno, anasema ya kwamba na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu, akamleta kwa mhusika ambaye ameonekana yuko peke yake. Niendelee mbele kidogo. Fungu la 25. Akasema Adam sasa anafanya kama mrejesho, the response. Adamu akasema sasa huyu aliyeletwa mwanamke, huyu ni mfupa, na ni kweli ni mfupa katika mifupa yangu, ni kweli, ndio, na mnyama katika nyama yangu, na nyama katika nyama yangu, ni kweli. Ubavu uliotolewa si lazima una nyama zake, ndio una nyama zake. Kwa hiyo anakiri huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Niwaambie mtazamaji wangu unayetupata kwa Hope Channel duniani kote, mke uliye naye aliyeletwa kwa mahusiano bora sahihi ya Mungu, ni kwamba ni msaidizi wako. Kwa ujumla, kwa lugha ya mbingu ni kwamba anapaswa kufanana na wewe. Kama ni vice versa, basi kuna mahali ambapo hapaja kwenda sawa sawa. Na yawezekana msifanane kwa sura, wengine mrefu, hiyo ni sawa sawa, tumeshaliongelea vipindi vilivyopita. Ni kufanana katika namna ya uelewano, namna ya utendaji. Miongoni mwa mambo ya kufanana ni makusudi yenu ya kumwabudu Mungu. Lazima watu wanaohusiana, wa mme, hasa mme na mke, Lazima ajenda yao ya kwanza ni kumjua aliyewaumba. Hiyo ni ajenda ya kwanza yenu, ni kumjua aliyewaumba, kumjua aliyetuumba. Asubuhi ya sasa tulikuwa tunazungumzia habari ya mambo ya namna hiyo na familia yangu, tunatiana moyo, tukawa tuna lugha moja tunayo, tukawa tunaongea habari ya matayarisho ya wanadamu kwa ajili ya kuja kwa Kristo. Lugha yetu ilikuwa ni hiyo hiyo, tunaongea lazima wafanane, si sura, utendaji. Unaweza ukatofautiana kidogo kwa sababu ya Mwanzo 3 mpaka na Ufunuo, lakini lazima gia ya kwanza, mission ya kwanza, lazima kumjua aliyewaumba na kuwakutanisha pamoja. Kwa hivyo basi, Adamu alipoletewa huyo mwanamke na huyu mwalimu wa dunia wa malimwengu yote, Mungu alipomletea ni kama anamwacha aangalie atamuonaje. Alipomwona ni kama wow. Wow. Yani hata hajaulizwa swali. Unajua mtu ukimpenda huyo mkeo, huyo mmeo, kwa mandhari ya hapa ni mke, huyo mkeo ni kwa ulijisikiaje kwa mara ya kwanza? Yeah, I have my own story. Mimi na story yangu ya kusimulia. Nina story yangu ya kusimulia juu yangu na mke wangu. Serious, na ni nzito sana. Ya kwamba unapokutana na mkeo kwa mara ya kwanza, kwa maana sasa huyu ndio mwenyewe. Mmemaliza ndoa, mmeoana, mmeoana. Unajisikia uko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Kabisa. Na huu ulimwengu mlio nao wa mume na mke sio ule ulimwengu wa wewe na wazazi, quite different. Tofauti. Tofauti mno. Sasa anasema akakiri akasema jama, ni kama kusema jama, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni kama ni mfupa katika mifupa ya, ni nyama katika nyama zangu. Maybe labda. Unaona? Akasema hivi. Kwa hivyo yeye huyo ataitwa mwanamke. Jamani, wanawake, mshukuruni Mungu. Mshukuruni Mungu. Wathaminini hao waume zenu. Mthamini mmeo, rafiki yangu. Mthamini mama unayenisikiliza. Thamini mme wako aliyekuoa. Thamini mme wako. Ujue ulitoka kwenye ubavu wake na Mungu akakukutanisha na yeye. Huyo ndio correct, ndio sahihi uliyepewa. Ikiwa ni sahihi, lakini ni sahihi ikiwa ni sahihi. Lakini yaweza ni sahihi kwako, sio sahihi kwa mzee wa siku. Ninachoongelea ni aliye sahihi. Huyo ndio udongo ulikotoka kwake, ndio kiwanda chako. Mheshimu. Na ndio maana nimesema katika Wakolosai, enyi wake watiini waume zenu, ni kwa sababu ya gia hiyo pia. Hiyo kwa sababu wewe upo kwa ajili ya yeye, yeye ndio matokeo ya wewe kuwepo. Unaona maneno sawa? Wapendwa, niwaambie wasikilizaji wenzangu. Kwa hiyo ataitwa mwanamke na sababu amezitoa, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Ndio wamama wote, hebu jitafakari, hebu muangalie mmeo, muangalie mmeo, mtu wa Mungu, muangalie mama unayefahamu haya maneno. Kama ulikuwa wewe umetoka kwa mmeo. Very good. Fahamu mmeo kwamba umetoka kwa, mheshimu. Mungu alipanga sasa, alipanga uhusiano wa kwanza, mke ajue mimi nimetoka kwa mwenzangu, sisi sote tumetoka kwa Mungu. Angalia formula inavyokwenda. Adamu udongoni, Hawa kwa Adamu. Angalia formula inavyokwenda. Yes. Adam udongoni, udongoni, direct udongoni kwa Mungu. Unaona? Udongoni kwa Mungu, lakini Hawa je? Hawa kwa mume wake. Kwa mume wake. Sasa umeona huo Mungu ni hiyo ndio bondi Mungu anayoitaka, kwamba mke na mme ujue mnapokuwa mmeanza maisha ya family ni kundi ya milele, sio ya reverse. Hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo wapendwa, naomba hilo lifahamike. Mungu anasema kwamba fungu la 28 namaliza. Kwa hiyo sasa mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ninachotaka kuunganisha connotation ni mwili mmoja. Wasikilizaji wangu, wanafunzi wenzangu, Mungu alikusudia mume ajue jukumu lake kwamba mke wake ni msaidizi wa mambo yote, bila kupunguza, ni msaidizi wa mambo yote. Ndio, kwa maana yake ni kwamba kupika ni jukumu la baba, kufua ni jukumu. Jamani, tamaduni si haribu tamaduni zako. Mimi hapa wanafua, mimi hapa huwa nanyoshia nguo wanangu kabisa kabisa, naingia jikoni kabisa, nina msaidizi wangu ndio, lakini jukumu la kwanza ni la kwangu mie.
Lakini kuna zile tamaduni zetu kwamba mama haya hapa ni vizuri, alimradi hayakorofishani na Mungu. Kwa hivyo Adam alipomwona msaidizi wake anafanana katika mwelekeo, sifa ya kwanza msaidizi wake kubwa kabisa, ya pili anafanana naye, maana ametoka kwenye mkono wa Mungu, ameumbwa kama alivyoumbwa, ijapo ametoka kwenye mwili wake, lakini kusudi la mama msaidizi, kusudi la baba, yeye ndio in charge. In charge. Kwa hiyo ndani ya familia mahusiano lazima yajengwe, yajulikane, yamejengwa na Mungu. Leo wanaume kwa wanaume wanaoana, hata biolojia yenyewe tu inakataa muunganiko wa mume na mume. Haupo muunganiko, hakuna muunganiko. Huwezi ukachukua southern and north, southern and south kwenye simu, kwenye sumaku kuna lugha ya kisayansi vinakwepana, lakini ukichukua south and north vinakamata. Kwa hiyo mme na mke is like, ni kama south, ni kama kusini na kaskazini ya sumaku, vinavutana, zinakuwa na mvutano na lazima zikamatane. Ndiyo mfano wa mume na mke, mahusiano. Wapo wanawake wanaooana kwa wanawake, sio mpango huu hapa, sio mpango wa maisha yaliyotarajiwa. Wanaume kwa wanaume sio mpango uliotarajiwa. Wanashangaa dunia ya leo wanaume. Niliona, ninapohitimisha mtazamaji, niliona gazeti moja kwenye television, nilirushiwa kitu kimoja kwenye mtandao ya dada moja kule nchi za Asia, ameolewa na mbwa. Ameolewa na mbwa, na tukio limerushwa kwenye runinga za nchi hiyo. Sasa akaandika mwandishi hapo, maana wale mbwa wa kisasa, wale mbwa wa kwao walikuwa wamevalishwa suti na tai, mikia iko pale pale, ile imefichwa ndani ya suruali. Sasa yule mbwa ambaye anamuoa huyu dada ni kama wamebusiana hivi, wale mbwa wengine ni kama wamekalishwa kwenye viti. Sasa mwandishi ameandika chini, dada amejipatia jiko, na wale marafiki wa mume wake na yule dada wamemsindikiza bachelor mwenzao amepata jiko. Maneno ya ajabu haya ni ya Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 10 mpaka Ufunuo 20. Hayapo kwenye Mwanzo 1 sura ya kwanza na ya pili, hayapo maneno kama. Siku ya leo, mwanafunzi mwenzangu, naomba ujue huu ndio mpango wa maisha yaliyokusudiwa ya Mungu kwetu, kwamba ni mwanaume kwa mwanamke ndiyo ndoa, na Mungu lazima akuchagulie. Leo tuko kwenye ulimwengu wa ndoa za holela. Mungu yupo, mfano wake ndio huo. Msikilizaji, mtazamaji, Mungu akubariki. Habari ya ndoa za mme na mme, habari za ndoa za mke na mke, habari za ndoa za mwanadamu mwenye akili na mnyama, sio ndoa zilizopo Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hazipo. Zipo kwenye Mwanzo, kuanzia Mwanzo 3 kuelekea, kila mmoja anafanya anachoona. Wewe ambaye hujaoa na kuolewa, chukua tahadhari, usije ukadanganywa na yale yanayozunguka na kwenye mitandao kwamba ninaweza nikaolewa na mwanaume mwenzangu, ninaweza nikaolewa na mwanamke mwenzangu na maisha yakaende. Hayataendelea hata kibiolojia tu. Kwanza uzazi haupo, kwanza ni uasi na kisha uzazi haupo. Maana wanaoambiwa zaeni mkaongezeke ni mme na mke, wala sio mme na mme wala mke na mke. Jihoji, jihoji mtazamaji na msikilizaji unayetupata kokote kule uliko. Hii ni kweli ya ukweli ndani ya ukweli. Huo ni ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Mungu wangu akubariki mtazamaji, akusaidie, atusaidie wote kama wanafunzi wa neno lake, ili tuishi kwa kweli ya ukweli ndani ya ukweli. Karibu kipindi kichacho katika mfuatano wa mafundisho haya. Nani ajuaye uko hapo kwa makusudi ya hili? Huenda na maswali mengi, lakini majawabu ya maswali yetu yote yako ndani ya ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Hebu tuombe mtazamaji. Mungu wetu uliyetupenda hakika, ukatutumia na habari hii njema, tujue kuishi unavyotaka. Bahati mbaya Mungu, zipo kila dalili ndani ya maisha yetu, hatuishi unavyotaka, tunaishi tunavyotaka sisi. Tusamehe Baba yangu kwa kutoishi ulivyotaka. Hata wanandoa, hata mwanandoa anayenitazama, ndoa yake inapitia wakati mgumu ambao hakutarajia. Wana mapito wanayoyapitia ambayo sio sahihi, mpaka wanajiuliza, hivi huyu ni chaguo la Mungu au ni chaguo la kwangu? Baba yangu, Wapatie ushindi, wapatie kutafakari juu ya upendo wako, na wakigundua kwamba waliteleza mahali fulani, Baba waendelea kuwashikamanisha wewe, mapenzi yako yakatawale kuliko matashi yao. Wapiganie, wanalia, wanaomboleza mpaka wanatamani, wanasema jamani, si ni bora nikaachana na hii ndoa. Mungu, ndoa uliyoiunganisha wewe huwa haiachiki, inasimama. Baba, naomba wasimamie wanandoa hao. Wako vijana wanaonitazama, wanaotamani waingie kwenye uhusiano kama huu, uhusiano wa peke yake ambao mpaka Adamu ulimlazimisha akasema jamani, anakupongeza Mungu, anasema jamani, huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa kwenye mifupa yangu. Baba yangu, nategemea vijana ambao hawajaingia kwenye mahusiano haya, nategemea wale ambao wako ndani ya mahusiano haya wakatembea kwenye njia zako, tukatembea kwenye njia zako. Tubariki Baba yangu, tembea nasi na ukweli wa ukweli, ndani ya ukweli tutaendelea kusemezana, tutaendelea kujifundisha. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Karibu kipindi kijacho.